Nadhani kabla hatujahama hapo kwenye swala la usajili, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa mara nyingi inapopoteza matokeo, iwe kwenye NBC Premier League, kwenye Mapinduzi, mashindano mengine yoyote, wamekuwa wanapopoteza matokeo mashabiki hulalamika na kumlalamikia Murtaza Mangungu pamoja na Salim Abdallah Try Again, na bado wako kwenye uongozi wa Simba na dirisha la usajili linakuja, wao wakisema kwamba ni wapigaji. Una imani kwamba wanaweza wakasajili bora zaidi, wanaweza wakafanya usajili bora zaidi kuwaridhisha wanasimba, kwa sababu bado wapo kwenye ngazi ya uongozi?
Kwa namna moja au nyingine mashabiki wana haki. Malalamiko yao napeleka kwa viongozi wa juu. Viongozi wa juu ni nani? Ni mkurugenzi wa bodi ya ligi ya klabu ambayo ni Salum Abdallah Try Again na mwenyekiti wa kuchaguliwa Murtaza Mangungu. Hao nao wanajua mpira, wanauangalia. Kwani wao waoni Onana anachokifanya uwanjani?
Wanaona.
Hawaoni kama Saido ka flop kiwango? Yaani makosa madogo madogo yanaonekana. Haya, unarudi kwani wanalaumu ambaye anafanya usajili nani? Simba na technical director, kwa maana mkurugenzi wa ufundi ambaye ndiye anakuwa responsible kusajili, hakuna. Wanaosajili nani? Si ni viongozi?
Ndio,
Viongozi ambao wanawajibika kwenye usajili nani? Si Try Again na Mangungu.
ndio,
Lazima wao responsible kwenye kusajili hao wachezaji ambao ni average player. Wao ndio wanakuwa responsible. Kwa hiyo wakati mwingine mashabiki na wanachama wana haki, yani lazima wawajibike. Na kibaya zaidi ukiwasikiliza, mimi moja ya vitu ambavyo vya ndani unavipata, unaambiwa ile nguvu moja haipo tena Simba, kwa maana hakuna ushirikishwaji. Unajua kwa nini Yanga wamepiga hatua kubwa? Ina utawala bora, wanashirikisha, wako wazi, usajili bora, bosi sio achungulii pesa yani sio baili. Hivi vitu kwa Simba ni kinyume. Kuna wakati bosi anachungulia pesa, viongozi hawashirikishi watu, kuna ubinafsi, kuna mtu anaweza kufanya usajili hata hiyo elimu ya kwenda kufanya scouting ya kupata mchezaji hana, ni bali tu connection.
ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio maana utapata mchezaji ambaye hata kiongozi wa Simba kuna wakati mwingine anasema wanapatikana Tandika Mabatini kwa wingi, na ukimsikiliza na logic wakati mwingine, kwa nini hawakuwa na watu makini ambao wanafanya usajili? Na miongoni mwa watu ambao inasemekana alikuwa anawasaidia Simba kwenye kupata wachezaji wazuri ni Hans Poppe marehemu, lakini pia Magori ambaye aliwahi kuwa CEO, na baadhi wa naelezwa hadi kina Mlamu, lakini inaelezwa hao watu sasa hivi hawashirikishwi na hizi timu zilivyo, watu ambao ni magenius au wana uwanda mpana, wana connection kubwa kupata wachezaji angalau bora kuja kushindana.
Transport. Ndio,
Ukishaweka pembeni, wewe itakosti. Kuna watu wanakwenda na visununu. Hizi klabu zina utamaduni wao. Wewe shirikisha watu, wape kitengo, lakini kila kitu kitaka kufanya wewe ndio kinachomkuta Try Again sasa hivi na Mangungu. Kwa hiyo mashabiki na wanachama kuna engo wana haki ya kulaumu ambacho kinaendelea. Hakuna ushirikishwaji kwenye maeneo mengi. Nadhani kama wanasema unajifunza kutokana na makosa. Kama watakuwa wamejifanyia assessment ya kutosha eneo la uongozi na aina ya usajili, wakajifunza kwa ambao wamefanikiwa, wasiwe wabaili kutoa hela, wakaenda kuleta wachezaji kweli kweli, sio lundo la wachezaji, bali wachezaji wenye quality wachache, watafikia malengo.
ndio.
Otherwise itakuwa wanaenda robo wanarudi, wanaenda robo wanarudi, wanasema ile kufa kiume, kitu ambacho hakina uhalisia.
Wanakwenda robo wanarudi, wanakwenda robo wanarudi. Nadhani tuhame hapo kimataifa, tumalize kwa kusema kwamba hii ni Msimbazi TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Njiva Osman, nilikuwa nikikujuza yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika medali hii ya kimichezo. Mchambuzi mwenzangu ni Bwana Maregesi. Asante.